Leo mikeka imechanika leo.
Uwanjani wako.
Wanatumia hivi sio?
Haya, karibu tujuze.
Asante sana, naitwa Evans Mhando, karibu katika habari za michezo na burudani hapa ni TBC1. Simba imeshindwa kupanda kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu baada ya kutoka sare ya bao 2-2 na wabishi wa Mwanza Mbao FC kwenye mchezo uliochezwa kwenye dimba la CCM Kirumba. Baada ya mchezo huo, nahodha wa Simba Method Mwanjali akasema walikosa umakini na kuwapa nafasi Mbao FC ya kusawazisha magoli yote mawili ambayo wao walitangulia kuyafunga, huku nahodha wa Mbao FC Yusuf Ndikumana akisema watapambana, kupambana kwao ndio kumewawezesha kuweza kusawazisha magoli hayo yote mawili.
Amepiga vizuri sana Boniface Maganga na kumshinda ujanja kabisa Aishi Manula.
Poteza nafasi ya kuchukua pointi tatu kwa sababu tulikuwa tuna lead kwenye game. Naona kama tume lose focus kidogo kama wachezaji. Hatujamaki vizuri kwa sababu tulikuwa tunawapa nafasi ya kupiga mpira, ndio maana wamefunga hizo goli mbili.
Sio mashabiki wetu wao wenyewe, hata nyewe wenyewe ambao mlikuja hapa kwa usajili ambao Simba ilifanya, hamkuwa mnategemea kama matokeo kama haya yanaweza yakatokea, lakini kimpira kila kitu kinawezekana. Hata kushinda tungeweza, lakini ndio matokeo ambayo Mungu amekuwa amepanga. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo amepanga. Tunaenda kujipanga kwenye game zingine, ligi bado ndefu, tutapambana mpaka mwisho.
Winga Shiza Kichuya alianza kuifungia Simba goli kwenye kipindi cha kwanza kabla Haji Kiombo kuisawazishia Mbao FC mwanzoni mwa kipindi cha pili, huku James Kotei akiifungia Simba goli la pili, lakini Emmanuel Mvuyekure aliipa sare Mbao FC baada ya kusawazisha goli hilo la pili kwa shuti la mbali ambalo lilimshinda mlinda mlango wa Simba Aishi Manula. Katika mchezo huo winga Shiza Kichuya aliumia mwishoni mwa kipindi cha kwanza na nafasi yake kuchukuliwa na Haruna Niyonzima alionyesha kiwango kizuri na kuisumbua safu ya ulinzi ya Mbao FC.